Nakwambie mama, unajua nilikuwa ninakuloga. Na hili ni agizo na ni tangazo. So mpaka wanazima mic.
Kabisa.
Oya, wanazima mic.
Amen.
Umesikia? Unatakiwa ukae vizuri na nani? Na Mungu. Acha hizi. Go straight. Okay? Ukienda straight away utasaidika pakubwa. Nani anamjua huyu mtoto? Oh, anamjua. Mtu anamjua. Hapa wote wanamjua. Jamani, mpigeni makofi, anajulikana na wote. Wallahi wote anajulikana na wote. Njoo. Wewe si unanyosha unamjua? Njoo. Unamjua? Unamfahamu, unamjua? Huyu mtoto ni kama mtoto yatima. Yaani yuko kwenye upweke. Unaelewa? Ni kama hana malezi ya baba na mama. Sioni malezi ya baba na mama. Baba yuko wapi? Mama. Wanaishi pamoja. Can I prophesy? Niende au niishie hapo? Sasa kuna namna mama yako anakutazama. Usimwangushe. Salome. Umesema unaitwa Salome? Usimwangushe mama. Okay? Jitenge na Rutwe. Amjui nyimbo. Simeokoka juzi. Jitenge na Rutwe. Jitenge na marafiki ambao wanakushawishi kufanya mambo ambayo hayastahili. Kaa mbali nao kabisa. Kwa sababu wewe una mzigo kuliko wao. Nafikiri hapo nimemaliza mimi. Kama kuna mzazi anaye mwenye upendo anaweza akamsaidia huyu mtoto kumwelekeza kwamba dunia inaendaga hivi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Huyu mama vipi, mbona hatoki? Ameniganda. Njoo. Wewe mama, unafanya nini? Unafanya kazi gani? Hamna mama nyumbani. Mungu hajawahi kumuumbaga mtu mama wa nyumbani. Mungu hajamuumba. Na ninapiga hiyo roho. Sema ipigwe.
Ipigwe.
Cheki walivyonuna. Cheki walivyonuna. Kama unasema yani mimi najua mimi, yani najua mimi ni mama wa nyumbani, nyosha mkono tuipige hiyo roho. Hiyo ni roho ya umaskini. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ipigwe moto.
Ipigwe moto. Ipigwe moto.
Mungu anakuwazia mawazo mema. Umenielewa? Rudi kwenye kusudi. Umenielewa? Kuna namna hujakaa. Mwenzako yuko wapi? Yupo kwenye mihangaiko. Una watoto naye wangapi? Wanne. Wanne. Mtoto wa pili yuko wapi? Mtoto wa pili wa mama. Wow, iya. Are. Dualia. Aongeze sauti jamani. Mimi ni mtumishi, nina hekima. Yale asiri siwezi kuyaongea hapa. Kwa sababu najua hapa ni mtaani, ni nje. Umeokoka wewe, wengine hawajaokoka. Kamdo. Kwa hiyo yale asiri, ukiona ninakwambia kitu ni kwa sababu kimehusika. Kuna ya siri na ya siri ambayo siwezi kukwambia. Na ndio maana sijui, I don't know, sijui watafanyaje niwasaidie wengine haya mambo ya siri. Na sitaki kuondoka na package ya mtu mimi. Sema amen.
Amen.
Sitaki kudaiwa na nani? Nataka nikufyatue, nikikufyatua hata nikienda nikirudi zangu nyumbani kwangu niishi kwa amani. Nikijua kuna kitoto nimekifyatua kule. Mchungaji wenu yupo atabaki anawakusanya. Mimi sijaenda kukusanya. Mimi nimekuja kupasua cha. Dar es Salaam wananiita daktari ambaye anapasua, anafanya operation bila ganzi. Mimi nakupasua bila ganzi.
Nakwambia ukweli mtupu. Umenielewa? Ukinuna unanuna, kesho utarudi. Ushaona wao unamnunia mtu afu kesho natamani lakini kumsikia sikia hata kama nimenuna. Umenielewa? Mtoto anaitwa nani? Evelina. Evelina. Evelina, habari. Anasoma darasa ngapi? La saba. La saba. Sasa ukisema la saba maana yake una uhakika wa kwenda au sema ni form 1 mtarajiwa.
Form 1 mtarajiwa.
Sema form 1 mtarajiwa.
Form 1 mtarajiwa.
Kuna mtu mwenye peni hapa? Nimpeleke form 1. Chap. Alafu utakuja kuniambia. Nataka nimpeleke form 1. Ingawa kwenu kuna level fulani ya elimu mnafikiaga. Sitaki sasa wewe ikupate, mwanao impate. Kwa sababu wewe ilikupata ikakupiga tukio. Pa! Ukajikuta tayari uko kwa mwanaume. Yesu na akupe neema. Wewe hautafeli, utaenda mpaka chuo kikuu.
Amen.
Na hili ni agizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea hiyo neema.
Amen.
Unajua kwa nini nimemwombea wa pili kuliko wa kwanza? Hujui? Utakuja kujua huko mbele. Hapa sikwambii. Umeelewa? Ila muombee, jitahidi kuomba ukimtenga na asili za kwenu, upande wa baba yake na upande wa kwako. Kwa sababu kote mazingira yenu sio mazuri. Amina nini? Ndio au ni kwamba mnaogopa watu au mbona mimi naongea kwa sauti? Mbona mimi naongea kwa sauti? Kwenu mna limitation kwenye elimu. Unanielewa? Kwenu mna limitation, mna mipaka kwenye elimu. Sasa hii kitu imeshakuja, inataka kuja kwa watoto wako. Na ndio maana nimekwambia jitahidi kuomba ukiwatenga na asili ya kwenu. Kwa sababu asili ya kwenu inakusurubu. Unajua mganga? Usishtuke. Mmoja ni mjomba wako. Ndio anafanya kazi ya tawile. Huyo anatakiwa afanyiwe maombi ya kina. Okay? Anatakiwa ujitenge na hizo spirit kwa sababu ni spirit. Yaani ukitokea, na ndio maana ulitolewa kwenye reli. Mara mwisho kuota huko kwenu ni lini? Kuna muda hujaota. Lakini unaota. Eh? Kuna asili inakufuata inakuvuta.